Ni watoto wa kike watatu. Mmoja kati ya wale anaitwa Darda, katika wale watoto watatu. Sasa huyu bwana akatoa talaka, amwambia nenda zako nyumbani kwa sababu wanzalia watoto wa kike tu kila kukicha. Sasa sikutaki, mimi nataka beberu hapa niletea mijike tu kila siku, manake ninenda kwanza kwenu. Nyumba si yake, afanyeje? Nenda nyumbani hapo, nenda kupumzika. Sasa yule mama kumbe ni msomi mzuri wa mashairi, mashallah, lakini mume kuishi naye kote hajawahi kugundua hilo kwa mkewe. Sasa siku moja yule Dardai akawa analia, ndo katoto mwisho, lakini katika wimbo wa kumbembelezea yule mtoto akawa anaimba shairi, ni refu kidogo, nitalikata, nitaenda kwenye malengo tu ya tukio. Akawa aimba, mali abi Darda ila ya atina yadhallu fi baiti alladhi yalina ghadbanan ala an la nalida albanina wallahi ma huwa fi aidina nahnu kal ardhi numbitu ma qad zara'uhu fina. Ndo ile huku ya kwetu sisi, maana anayebembeleza mwingine ajui hata wimbo wa kumbembelezea mtoto. Sasa ukaimba tu Allah Allah Allah, sijui la ilaha illa Allah, wimbo mzuri sana wa kumbembelezea mtoto na akanyamaza kusikia jina la Mungu. Lakini nyamaza mwanangu we, maana hujui hata kitu gani kia, pengine ibilisi limesimama hapo juu. Sasa aliposikia yule mwanaume naye anasikia yale mashairi, mali abi Darda ila ya atina, ana nini Abi Dardai haji hata kutuona, yadhallu fi baiti alladhi yalina, tena anaishi nyumba hiyo inayofuatia hapo, ghadbanan ala an la nalida albanina, eti kakasirika kisa wanawake hatuzai watoto wa kiume. Wallahi ma huwa fi aidina, hili haliko kwenye mamlaka yetu. Nahnu kal ardhi numbitu ma qad zara'uhu fina, sisi ni kama ardhi tunaotesha vilivyopandwa kwenye ardhi zetu. Kutoka tumeelewana vizuri, maana hata watu wa shule kule science, na sio watu wa shule tusiwatangulize watu wa science, wakati mwana science mkubwa Mtume alishayasema hayo. Alikuja sahaba mmoja akauliza, hivi Mtume, kwa nini mtoto huwa anafanana na baba yake au anafanana na mama yake? Nini sababu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule atakayeshughulika sana akamwahi mwenzake, basi ndo atakayefanana na mtoto. Sasa kama umejitega tufuata kafanana na watoto, maana yake ni atafanana na mtoto yule aliyefanya kazi. Sasa na huku ala, wanasayansi nao akaja kusema na wao itaangalika baba au mama, sijui kitangulia mbegu ya X na Y, maneno mengi, lakini ya Mtume aishatangulia tayari hayo. Kwa hiyo thamani ya mwanamke ni yeye mwenyewe kujitambua tu, yeye ni nani, ana thamani gani, ana kitu gani haswa kilichomfanya mwanaume amchukue kutoka kwao na kuja kuishi naye. Kama mwanaume mwenyewe anajiweza, ana thamani, kwa nini hakuweza kuishi mwenyewe? Hayo ndo maswali yatakiwa ajiulize mwanamke, halafu ajiongeze baada ya hapo, nifenyeje ili mwanaume anione nina thamani? Basi twendeni sambamba ili tuweze kuelewana katika dakika chache hizi. Tulipoambiwa waashiruhunna bil ma'ruf, ishini nao wanawake kwa wema. Naam, sasa hivi ndoa, kuoana kwa wema ni kila ndoa huwa zafungwa kwa wema, ila kuachana kwa wema unaweza ukauliza mikoa 7 8 usipate jibu lake. Kuna kuachana kwa wema ni jibu gumu sana la hilo swali lako, ila kuoana kwa wema alhamdulillah. Kwa hiyo Mkishaoana kwa wema, ashiruhunna bil ma'ruf, muishi nao kwa wema. Sasa wewe ujue thamani ya mwanamke na mwanamke ijue thamani yake, ili muweze kuishi pamoja na maisha yenu yaende vizuri. Suratun Nisa aya nambari 19 hiyo. Lakini pia Allah asema katika Suratu Tauba nambari 71, walmu'minuna walmu'minatu awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yu'tuna az-zakata wa yuti'una Allaha wa rasulahu ulaika sayarhamuhumullah. Waumini wa kiume na wa kike, baadhi yao ni watawala wa wengine, maana wanaume ni watawala kwa wanawake, wanaamrishana mema, wanakatazana mabaya, wanaswali, wanatoa zaka, wanamtii Mungu na mtume wake. Hao ndo Mungu huwaonea huruma. Kwa hiyo haya ndo maisha watu wanaotakiwa kuishi, wakatazane mabaya, waamrishane mema, hata kwenye ndoa. Mtume sallallahu alayhi wasallam, tukianza na hadithi, anasema katika dua zake mara kwa mara alikuwa asema, si dua, ni kama uthibitisho tu, kama saini: Allahumma inni uharriju haqqa dhaifaini, E Mwenyezi Mungu, shuhudia mimi ninavyopambania haki za watu wawili wanyonge. Ewe Mwenyezi Mungu, angalia namna ninavyopambana kuzipigania haki za wanyonge wawili, alyatimi walmar'a, yatima na mwanamke. Sio watu wajenga tu vituo vya mayatima tu, wanatakiwa wajenge na vituo vya kuwasaidia akina mama. Wanawake waishi vipi? Kama mmeanza utaratibu wa kuwezesha, basi msiwezeshe tu watoto wa kiume, kwamba wanaume ndo nguvu kazi. Kama mmeamua kusaidia watu, basi muwasaidie na wanawake, kwa sababu hawa ni moja kati ya watu wanyonge kwa mujibu wa dini yetu. Sasa leo tunavyoona wanachakarika wenyewe, wamebeba mabeseni ya maembe, mara mihogo, mara nini, ni kwa sababu pengi wengi wametendwa na ndoa zao, wengine wametelekezwa na watoto, wameachwa na watoto 6, 7, wengine mafua wenyewe hawajui hata kufuta, lakini bado anahangaika na beseni la mihogo ili apate riziki arudi. Wana baba zao hawa, lakini tayari wameshawatelekeza kwa kukosa kutambua thamani ya mwanamke. Pengine mwanaume huyu alikosa kuijua thamani ya mwanamke yule, ama mwanamke alikosa kujua thamani yake. Hilo liko katika siri yao, kwa sababu mara nyingi sana mwanamke aliyekuwa kwenye ndoa huwa ni mwepesi kuizungumza talaka, hali ya kuwa anasahau nje kuna foleni ya watu 200 wanaotamani mmoja atoke ili aingie yeye. Yule anayetamani kuolewa kila siku anafanya dua za istikhara, sala za istikhara na dua za kumwomba Mungu apate mume. Ali ambaye yuko ndani ya ndoa tayari, kazi yake kubwa ni kutukana mle kwenye ndoa. Kwani mimi ulinikutaje? Mimi nilikuwa nalala njaa. Helelelele. Akishaachiwa watoto anauza mihogo. Tukajua alikuwa na maisha mazuri, kumbe ndo anaanza kuuza mihogo sasa hivi. Kwa hiyo wote wajue thamani ya huyu mtu, wanaume wajue thamani ya mwanamke. Na ukiona kwamba utamsumbua mtoto wa watu, usimzalishe kama kuku haraka haraka, basi zaa naye kwa mipango, japo mkija kuachana basi ana vitoto viwili anavyoweza kuvimudu. Kimtu kampangishia pale watoto 6, 7, na baada ya pale anamwacha na anaoa mwingine mpya. Hii ni hatari. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa sema, Allahumma Inni uharriju haqqa dhaifaini lyatimi walmar'a, Mwenyezi Mungu, tazama mimi ninapigania haki za madhaifu wawili, yatima na mwanamke. Wote hawa ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini Abul Ala al-Ma'arri, huyu bwana alisema, raaitu rijalan yadhribuna nisaahum fashullat yamini hina adhribu Zainaba, na waona wanaume wanafanya mbinu ama makusudi ya hali ya juu kuwapiga wanawake, wanapiga sana wanawake kwa kukosa kujua thamani yao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha dharabta fajtani bilwajha, ukipiga chonde chonde, hata ukipiga na mtu mwingine wa kiume usipige uso, sababu ndo thamani ya mtu. Lakini bwana ukaachilia wale watu wa masumbwi, mwanaume akampiga mtoto wa watu na ukasikia akaenda nyumbani, mtoto wa watu kavimba huyo kama andazi, uso umeumuka namna hii, mwanamke. Kwa hiyo haya yote ni matatizo. Sasa Abul Ala al-Ma'arri anasema raaitu rijalan yadhribuna nisaahum, na waona wanaume wengi sana wanapiga wake zao. Fashullat yamini hina adhribu Zainaba, mkono wangu huu upooze ikitokea siku kama nitampiga Zainab mkewe, siku.